Na familia ya Mungu, katika Injili ya leo tutakuwa na salamu au kauli mbiu mbili. Ya kwanza, akamkazia macho,
Akampenda,
akamkazia macho. Wengine ni ngumu kidogo kuelewa hii salamu. Na nyingine, wakaacha vyote.
wakamfuata,
Simesikia hapa, wakaacha vyote.
wakamfuata.
Katika mambo yetu tutakayoongelea leo katika mahubiri yatagusa namna hizo mbili: kukaza macho na kupenda, kuacha vyote na kufuata. Unakaza macho unapenda nini? Unaacha vyote unafuata nini? Maana sio kila kinachoishi kinapaswa kufuatwa. Nyuki ni wema, ukiwaweka vizuri, ukiwafuata nyuki watakupatia asali, lakini ukiwatumia vibaya nyuki watakupatia manundu, watakung'ata upate manundu, labda hata kifo. Lakini basi ujumbe tunaopokea katika Dominika hii ya leo ni ujumbe wa kuthamini zaidi maisha ya baadaye ya umilele, au kutumia rasilimali tulizopewa hapa duniani, kutumia mali tulizopewa hapa duniani katika kujipatia uzima wa milele. Huu ndio unaojikita katika somo letu la kwanza, lakini pia hata na Injili. Nimesikia katika somo la kwanza linalotoka katika kitabu cha Hekima ya Sulemani. Lakini niwapitishe tu kwa haraka historia ya Sulemani au tunaomuita Solomoni. Mnamfahamu? Mnamfahamu Solomoni? Jamani, nawauliza, mnamfahamu? Huyu ndiye Solomoni. Yeye ni mtoto wa Mfalme Daudi, tena ni mtoto wa pili katika yule mke wake ambaye alikuwa anaitwa jina la Bathsheba. Historia ya Bathsheba mnafahamu kuwa haikuwa nzuri sana mwanzoni mwake, ni kwa sababu Daudi alichukua mke asiye wake, alimpenda kwa tamaa, na baadaye akawa amempatia ujauzito na Mungu akaingilia kati, kwa sababu tatizo halikuwa hilo tu, lakini kwa sababu aliamua kumuua mume wa yule Bathsheba, na katika kumuua kwake Mungu alikasirika, na ndio maana akamtuma nabii Nathani akaeleza mambo yote pale. Katika hiyo historia mnaielewa vizuri. Lakini basi Mungu aliendelea kumhurumia baada ya kitubio kikubwa sana cha Daudi. Kisoma Zaburi ile ya 51, Daudi anaungama, Daudi anajuta, Daudi anasikitika mbele ya Mungu na anaomba msamaha mkubwa, na Mungu kwa sababu ni baba wa huruma na msamaha aliamua kumsamehe. Lakini alisema lazima huyo mtoto ambaye ametokana na dhambi kubwa ulioitenda asiishi duniani. Kwa Mungu alimfutilia mbali yule mtoto, alikufa. Baadaye sasa ikaonekana kama huyu Bathsheba sasa ni mke halali kwa Daudi, kwa hiyo akampatia uzao wa pili. Katika uzao wa pili ndio akazaliwa huyo anayeitwa Solomoni, na kwa jina lingine anaitwa Didier, katika maana ya kwamba huyo atakuwa rafiki na atakuwa mjumbe wa Mungu kwa namna ya pekee. Solomoni alizaliwa miaka 1010 kabla hajazaliwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Solomoni anakuja kuchukua madaraka ya ufalme katika nafasi ya Daudi baba yake. Na ilikuwaje achukue Solomoni wakati ambapo Daudi alikuwa na watoto wengi? So Daudi alikuwa na watoto wengi, ukiachilia wale kwa wale mama wengine, Solomoni angekuwa ni mtoto wa 10 kwa Daudi. Lakini anachukuliwa huyu na wanaachwa hao wengine kwa sababu ya historia na mpango wake Mungu. Na mpango wa Mungu ulikuwa hivi, alikuwa na lengo naye. Ndio maana usoma katika kitabu ya historia unakuta kuwa Daudi anajitutumua, anajiinua, anasema kuwa yeye anataka kumjengea Mungu nyumba kutokana na umaarufu wake na pesa zake na nguvu zake. Lakini Mungu anamkatalia, anasema hivi kuwa wewe kwa historia yako ngumu ya maisha, kwa dhambi zako na kwa mambo yote, sitaki nyumba ijengwe itokane na wewe. Lakini aliyekuja kujenga hiyo nyumba ni mtoto wake ambaye anaitwa huyu Solomoni. Solomoni anakuja kumjengea Mungu nyumba, ndio lile hekalu ambalo halijapata kutokea hekalu kubwa namna hii kule Yerusalemu. Tunatambua wazi pia katika hilo Mungu aliamua kumuita Solomoni kwa mambo makuu. Na kwa sababu alipoamua kuwa ashike nafasi ya baba yake Daudi ya ufalme, alimtokea katika ndoto na akamuuliza, ungependa nikupatie nini? Solomoni akasema, mimi sitaki chochote, nipatie hekima au akili ya kunifanya mimi niweze kuwaongoza vyema hawa wana ulionikabidhi. Kwa sababu pasipo hekima na akili hiyo hatuwezi kufanya lolote. Mungu akamwambia, nitakupatia hayo na mengine mengi zaidi. Solomoni akapewa hiyo hekima aliyoiomba, lakini Mungu hakumnyima mali na utajiri. Solomoni alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ana wake halali 700. Biblia inatuambia alikuwa na masuria. Yaani wengine tunaweza kusema kwa lugha zetu za sasa hivi michepuko 300. Ukijumlisha hiyo unapata 1000. Na aliwahudumia wote, alikuwa na nguvu ya ajabu huyu mtu. Aliwahudumia wote wakapata mahitaji na kila kitu. Alikuwa na utajiri kupindukia, ambao kwa kweli katika ulimwengu huu tunaweza kusema hivi kuwa ni yeye tu alikuwa na utajiri mkubwa kuliko wengine wanadamu wote, kuliko wafalme wote. Alitishia kweli. Alikuwa na majeshi mengi mpaka majini. Katika Qurani wanaandika hivyo. Alikuwa anaongoza mpaka majini. Alikuwa na uwezo mkubwa, mali nyingi na kila kitu, mifugo, mashamba, nafaka, kila kitu vilikuwa vingi vya kutosha. Tukisoma katika historia yetu ya kawaida tunamkumbuka kuwa katika ulimwengu huu pia hakuna mtu aliyekuwa tajiri kama Mansa Musa wa Mali. Huyu alikuwa tajiri mkubwa mno. Lakini hata huyu anakadiriwa kuwa utajiri wake haukufika hata theluthi moja ya ule utajiri aliyokuwa nao Solomoni. Kwa alikuwa ni mtu wa pekee sana. Katika hayo kuomba hekima, Mungu alimjalia. Na jaribio lake la kwanza alipewa pale ambapo alipoletewa kesi ya wanawake wawili waliozaa kwa kutofautiana siku mbili tu, lakini wote wamezaa watoto wa kiume na wanaishi nyumba moja. Mmoja mtoto wake alifariki. Sababu za kufariki kwake hazielezwi wazi katika Biblia. Inawezekana alimlalia, inawezekana alikuwa mgonjwa na kadhalika, lakini alifariki. Kwa kujua kuwa wote wako wapo ndani, kwa siri usiku aliamka akachukua mtoto wake aliye maiti akampeleka kwa yule mama mwingine, na akachukua mtoto wa yule aliye mzima akakaa naye yeye.
Yule mama mwingine aligundua kuwa huyu mtoto sio wa kwake, wakaanza kulumbana, wakaamua kwenda kwa mfalme Sulemani. Walipokwenda pale, katika kuongea naye, ndipo ambapo wote wakawa wanabishaniana juu ya habari ya mtoto, na yeye akasema kuwa sasa nipatieni panga, na akaamuru kwa huyu mtoto akatwe vipande viwili, kimoja kila mmoja apate kipande kimoja, nyie mnaogombaniana, huyu aliye mzima, kwa sababu wote hamumtaki yule aliyekufa. Hii ni hekima ya pekee, kwa sababu kwa kuruhusu jambo hilo, manake hata huyu mwingine anakufa. Yule mama ambaye ni ukweli kuwa mwenye mtoto aliye hai akasema, usimuue, mpe yeye amtunze. Sulemani akatambua wazi kuwa jambo hili huyu mama ndiye mwenye mtoto wa kweli, kwa sababu yule mwingine akasema hivi, hey, afadhali tukose wote, kila mmoja achukue nusu. Basi mfalme akamwambia hivi kuwa basi mpeni huyu, huyu ndiye mwenye mtoto halali. Lakini tujiulize, hata kama asingekuwa mtoto halali, moyo wa huyu mama wa kuheshimu, kuthamini, kupenda uhai alipaswa kustahili kupewa yule mtoto. Na yule mwingine aliyesema hivi kuwa akatwe tu vipande viwili, kwani ukimkata mtu vipande viwili anabaki nini? Iko hiyo nusu unayoipata wewe unaenda kufanyia nini? Maana yake anakufa. Kwa hiyo hii ni hekima ya kwanza, jaribio lake la kwanza katika hekima ambayo kweli Mungu alimuonyesha Sulemani, na alifanya hivyo na aliamua mambo mengi. Katika somo hili wapate waume, na wale ambao waume wanawatesa katika familia zao wangeomba wao waume wafutike kwa namna yoyote ambayo wanajua wao. Lakini kinyume chake na kinyume ni sahihi. Wale ambao wanateswa pia na wake zao wangeomba, e Mungu niepushie baadhi. Kila mmoja angeomba kitu chake, lakini asilimia kubwa lazima tungeomba utajiri na pesa. Wapo watu ambao tungeomba tuwe na mang'ombe mengi kama historia za babu zetu huko zamani walipokuwa na ng'ombe wengi. Wapo ambao wangeomba kuwa na mapesa ya kupindukia. Ni nani kwetu angeomba hekima? Ni nani angeomba hekima kwetu? Hebu thubutu tu kunyosha mkono kuwa mimi ningeomba hekima kama alivyofanya Sulemani. Wamenyosha wawili, watatu, wanne. Sisi wengine wote hekima tusingeiomba. Haya, ninyi mlionyoosha, naomba niulize swali. Hekima moja ambayo ni kubwa na ya pekee inapatikana katika neno la Mungu. Jumuiani mnakwenda? Nyumbani mnasoma neno la Mungu na kulitafakari, yani mnasali pamoja? Mnaitika tu au kweli mnafanya hayo mambo? Kwa hiyo la kwanza la msingi ni lazima tujue ni nini tunachochagua katika maisha, na tuchague kile kilicho bora ili mengine yote tutayapata. Kama huyu mfalme alivyoomba hekima na akapewa mengine yote, ndivyo ambavyo hata sisi tukichagua kumpenda Mungu na kumfuata, haya mengine yote tutapewa. Wakaacha vyote, wakaacha vyote. Mfalme aliamua kuacha vyote vya dunia hii, alihesabu kuwa si kitu, akachagua lake kubwa ni nini, na alijua kuwa litatatuliwa kwa nani. Unajua shida kubwa yetu sisi nyakati zetu na hasa vijana ni kujua kuwa una tatizo, lakini pia kujua kuwa tatizo lako nani anaweza kulitatua. Haya ni mambo mawili makubwa ambayo kila mmoja anapaswa kuyaangalia katika maisha. Kijana alielewa kuwa yeye Anataka kuingia mbinguni. Yaani shida yake yeye ni hiyo. Na ili aingie mbinguni lazima amuulize mtu wa uhakika kuwa huku kweli nitakwenda, nitafika. Anakutana na Yesu, na huyu ndiye anayeona anahusika kuulizwa habari hizi, na anamuuliza, sisi tunaenda wapi kuuliza mambo yetu? Sio kwamba tu tunasema, lakini sasa hivi kuna teolojia ya miujiza. Yaani kila mmoja anataka atendewe miujiza katika maisha yake. Na kwa sababu hiyo akipatikana tu mhubiri ambaye anahubiri habari ya miujiza, wote tutakwenda huko. Uongo kweli? Jamani, uongo kweli? Na katika hiyo miujiza mmefanikiwa kwa kiasi gani kuipata? Hiyo mnayoifuata huko, mmefanikiwa kwa kiasi gani kuipata? Mara nyingi sana umeambiwa kuwa sasa nyoosha mikono upokee baraka, au nakwambia hivi kuwa nyoosha simu yako upate muamala. Mlipata muamala ule? Matokeo yake ni ninyi wenyewe ndio mliotengeneza muamala kwenda kwao, na sio muamala ulitoka kule kwao ukaja kwenu. Mmedaka mara ngapi wanaume? Una shida mwanaume na mbele kunyosha mikono udake mwanaume. Ulidaka? Muujiza kudaka mwanaume haupo, ila muujiza uliokuwepo ambao wewe mwenyewe unaweza ukaufanya, uwe na tabia nzuri. Mheshimu Mungu, kuwa na tabia nzuri, wanaume watakufuata. Wanaume siku hizi hawana mpango wa kufuata mtu ambaye hana nidhamu, hasali, yaani yupo yupo tu, anajua tu kuwa hapa nikichukua hii familia itahangaika. Lakini pia kwa wanaume hivyo hivyo, unaweza ukawa unamfuata binti mmoja, hawezi kukupa nafasi nzuri kwa sababu maisha yako hayaendani. Tuache kutafuta miujiza, ila tuanze kujiangalia sisi wenyewe tumesimama vipi na tunafanya nini. Leo tutashuhudia pia ndoa hizi pea tatu. Lakini katika ndoa kuna mafiga matatu ya msingi. Figa la kwanza kubwa na la pekee ni la sala. Ndoa zenu kama msipokubali kusali, tutashuhudia tukuwa hapa na mahangaiko mengine mengi yatawafuata. Lakini figa la pili la pekee ni la swala la uvumilivu. Kila mmoja na mazingira yake na nini, mvumiliane katika swala la ndoa, mvumiliane katika maisha. Hapo mtafanikiwa na mtapata neema na baraka za kutosha hizo ambazo mnazitafuta kuanzia leo. Lakini figa lingine na la pekee na kubwa sana ni upendo. Mpendane. Mkipendana, mkavumiliana na mkasali nyumbani, huo ni mwanzo mzuri wa kuishi vizuri katika ndoa zenu. Na huo ujumbe kwa watu wote ambao tayari mna ndoa, na wale wote ambao mnatarajia, na wale wote ambao mnafikiri kuwa kesho na kesho kutwa mtafikia hatua hiyo. Msali. Tatizo kubwa linalowagawanya watu ni kwanza kutokuwa pamoja katika maisha. Baba anarudi muda anaopenda, mama anarudi muda anaopenda, na mtoto anarudi muda anaopenda. Familia hii tayari imeshabunguliwa. Na familia iliyobunguliwa haina mashiko ya kutosha. Imani itatetereka na matokeo yake mahangaiko yatakuwa makubwa zaidi. Ishini katika umoja, katika mapendo, katika uvumilivu, na katika hayo mkimweka Kristo katikati kwa njia ya sala. Katika mambo ambayo yanaongelewa katika mahojiano ya sakramenti ya ndoa, nasema hivi kuwa familia yenu liwe kanisa ndogo. Jamani, ni familia ngapi hapa ni kanisa dogo? Yaani wanakumbuka kila siku kusali jioni.
Wangapi wanasali? Mimi sikuhukumu, yupo atakaye kuhukumu. Mimi sikuhukumu. Nafurahi tu kuona mikono mingi ya watu wanaosali. Nafarijika kujua kuwa kweli mnasali. Nasalini. Lakini kama msali wote, jamani, naomba tuanze kusali katika familia. Ndio njia pekee ya kudumisha umoja na amani katika familia zetu. Ndio shule ya kwanza ya kuwalea watoto wetu wakamtambua Mungu na kumfuata huyu Mungu. Na ndio urithi wa pekee tunaoweza tukawaachia watoto wetu wa kizazi hiki na kizazi kijacho, kama kweli tutakuwa tunasali na tunajifunza kutatua matatizo yetu ndani ya familia. Ninyi mnaongea katika maisha ya ndoa leo, jifunzeni kusema mambo yenu ndani ya familia kwanza. Yakiwashinda mnayatoa kwa watu wahusika. Ndio maana mkapewa wasimamizi wako hapo, nendeni kwao. Sio kitu jambo dogo, tayari mtaa mzima wanalielewa. Wanakusaidia nini? Watakupatia habari zingine ambazo pia hazifai, kwa sababu inawezekana unaenda kumwambia mtu ambaye yeye anategemea teolojia ya miujiza, tayari ameshaenda kwa wao wenzetu hao wanaofanya miujiza mingi ambayo sio miujiza sahihi, na wewe unaenda huko kwake, atakwambia hivi kuwa ili uweze kufanikiwa nenda kwa fulani. Ukipewa udongo ukiweka nyumbani, kwisha habari yake. Utaweka mdongo lori na lori, na mambo yatakuwa pale pale na yatazidi kuwa mabaya. Utaruka mafuta na maji, lakini mambo yatazidi kuwa hovyo. Mungu pekee muiteni katika sala. Muujiza mnaotafuta upo ndani ya familia yenu. Mafanikio mnayoyatafuta yapo katika familia yenu. Ketini, mpange, muamue na muone kuwa mnaanzia wapi. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa niombe tusimame wote tuliokuja katika misa hii takatifu, hata walio nje, kuimba wimbo kumuita Roho Mtakatifu atusaidie katika shughuli hii kubwa na ya pekee ya kuwaimarisha ndugu zetu. Karibuni mapadre.